Sakina kwanza ni mimi naweza kusema ni mtoto wangu kwa maana ya career wise. Sakina alikuja kwangu miaka michache iliyopita na akasema nataka niwe MC. So nikamfundisha MC na mpaka akakomaa na sasa anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana kumuona kwamba binti ambaye nimemfundisha leo hii tena anafanyiwa send off, tunamuaga. Kwa kwangu mimi ilikuwa ni furaha sana. Ni mwanafunzi wangu wa muda mrefu na ni mwanafunzi ambaye alijifunza kwa haraka sana na akawa mpaka sasa hivi one of the best female MCs in town. Kwa hiyo nimefarijika sana.
Kuna changamoto gani kama wewe MC mkongwe kuwafundisha ma MC wa kike hapa Tanzania? Kuna changamoto gani ambazo mara nyingi huwa mnakutana nazo?
Changamoto ni kwamba kwanza nafikiri bado kuna mfumo dume. Bado soko linabagua kidogo. Yaani MC wa kike hapewi fursa kama MC wa kiume. Kwa hiyo unakuta kwamba mara nyingi mteja anapendelea MC wa kiume, kwa hiyo hiyo bado ni changamoto. Lakini nafikiri saizi kuna mwanga, nimeona pia Mheshimiwa Rais pia Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amesisitiza sana swala la usawa na uwiano wa 50 kwa 50. Kwa hiyo tunapoelekea huko itakuwa ni rahisi zaidi. Lakini kiupekee kuna changamoto kubwa sana ya kumfundisha MC wa kike na kuweza kukubalika kwenye soko. Kwa anaweza kawa ni mzuri, umemfundisha vizuri, lakini ile sasa kukubalika kwenye soko, soko limpokee kama ni MC inakuwa ni changamoto kidogo. Ila nashukuru Mungu kwa Sakina, soko limempokea vizuri. Ni msichana pekee ambaye amewapita hadi wavulana naweza kusema, kwa sababu amefika mpaka kwenye ulimwengu wa corporate world. Ukishaanza kuona mashirika na makampuni yanakuamini kuendesha shughuli zao, hiyo ni level ya hali ya juu sana kwenye industry yetu.
Sawa sawa, ulivyokuja kwenye corporate umenileta kwenye maswali ambayo mara nyingi nakuona pia unazipata sana hizi deals. Natamani kufahamu labda na kuonaona kama unatamani kuingia kwenye siasa baadaye, hem tufungukie kwenye hili.
Swala la kiuchokozi. Siasa bado. Mimi nimesoma sayansi ya siasa by the way, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimesoma sayansi ya siasa na utawala wa uongozi au public administration, lakini pia nimesoma mambo ya international relations. Kwa hiyo mimi nilichosomea ni kuchambua siasa. Lakini pia nimesomea uongozi pia. Lakini bado ni kiongozi mpaka nilipo hapa nilipo, nimeshaongoza watu wengi sana na mpaka sasa bado ni kiongozi wa watu wengi. Lakini siasa sasa hizi tunasubiria uteuzi mwanangu. Umri nilionao sasa hizi ni teuzi tu. Lakini kusema kwamba eti niende nikagombee jimboni nitafute, siasa ni mchakato. Siasa ni uwekezaji. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo napanga mambo yangu, mimi nikiitwa leo nitumikie taifa langu nitaenda. Kwamba ikimpendeza Mheshimiwa Rais, basi nitaenda. Lakini ile kusema eti kindakindaki nitafute jimbo nionge, wajumbe wanaweza kukupindua ikawa balaa.
Asante.
Kwa hiyo mambo hayo sitaki kabisa. Yeah.
Okay, asante sana MC Luvanda kwa time yako. Acha nipige story na MC wengine ambao wamehudhuria katika event yetu ya leo.
Nashukuru sana. Asante sana.